Kwa kuamua kutekeleza sheria hizi, ulitangulia kwa kusema kwamba idara husika ambayo ni idara ya ulinzi hapa nchini, idara ya polisi na vile vile NTSA ziliweza kuona takwimu zinaonyesha sura ama taswira isiyopendeza kuhusiana na maafa yaliyokuwa yakiendelea hapa nchini. Hivyo basi kuna mmoja alilegeza kamba mpaka ikafikia kiwango kwamba tumepata idadi kubwa ya maafa ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kwa mtazamo wenu kama kamati, mnahisi nani wa kulaumiwa katika idara hizi mbili husika, mbali na kulaumu tu sekta ya matatu?
Asante Nimrod. Kabla sijasema nani kulaumiwa, ningependa kusema vile niende nyuma kidogo vile ulisema kwamba sisi kama kamati tulitafuta data ama takwimu. Sisi ndio tulianzisha hii maneno na tukasema kulikuwa na jambo ambalo halifanyiki vizuri, kwa sababu mwezi wa 7 na 8 ambayo tulifanya utafiti hii ambayo imeleta sasa maneno ambayo tuko nayo saizi ni kwamba tulipoteza watu zaidi ya 500. Na kila siku Nimrod tunapoteza Mkenya moja kila siku. Kwa mwezi wa 7 yote 30 days at least one Kenyan was dying. Mwezi wa 8 yote at least Kenyan was dying. Na tukaita tukasema Inspector General, Mheshimiwa Macharia, something is not going right.
Na katika utafiti mliweza kuangalia pengine ni ajali ambazo zilitokana na kitu gani?
Yote ni accident, right? Of course ni road accidents ama ni ya barabara. Lakini kuja vile kwa sababu tuliuliza ni kitu gani kinaendelea. Traffic police ni Matiang'i. Ha? Alafu NTSA ni Macharia. Sasa tukasema ni kitu gani kinaendelea, tukapata ya kwamba kulikuwa na gap kidogo. Gap ilitokezea siku ile Mheshimiwa Rais alisema basi tunatoa NTSA barabarani na tuna watu ya traffic wakuja kwa barabara kwa sababu ni wengi.
Tunaacha maafisa wa trafiki.
NTSA hawana capacity. Sisi kama bunge tuliona ya kwamba kulikuwa na upungufu wa kuchukua kazi hiyo haraka kupitia kwa upande wa polisi. Na tukaita polisi, na polisi walipokuja mbele yetu ya kamati wakatuambia ya kwamba walivunja ile taratibu ya traffic ile ya zamani. Kwa hivyo saizi traffic is under county commanders ya polisi.
Naam.
Na tukamwambia sasa Inspector General hapo hivi, kama wewe ulifanya hiyo maneno, inamaanisha ya kwamba pia labda hiyo system yako haijafanya kazi kwa sababu Wakenya wanakufa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema singependa kutoa lawama kwa upande yote. Sasa sisi tumepatia kazi, tunataka tuangalie wakati wa kurekebisha, na mimi naomba watu ya SACCOS kwa sababu tuko na way forward yetu mbili ambayo utanipalia baadaye, ni mimi nitatoa.
Huu ni wakati wa kurekebisha.
Na leo watu wa SACCO wasikie mahali tunaenda. Tunaenda mahali mimi kwa maoni yangu kwa sheria inatakikana.
Lakini ni sheria ambazo hazitekelezi tu kwa magari ya umma. Hivi sasa analenga magari ya umma, lakini pia ni sheria ambazo zinalenga kukabili pia uendeshaji magari ya kibinafsi. Na pengine Bwana Calvin na Bwana Bob, kwa kifupi tu kabla hatujakwenda mapumzikoni, tuzungumzie baadhi ya faini ambazo zimetolewa. Ukiangalia kwamba hapa nitumie kimombo tu, wanasema kwamba lacking life savers, vile vifaa vinavyotumika wakati gari lako limesimama, limekwama na kadhalika, unatozwa faini ya shilingi 2000 ikiwa hunayo kwenye gari, na ikiwa unayo kwenye gari lakini hukuitoa barabarani kuweza kuwaonyesha wapita njia wengine ama watumizi wa barabara kwamba gari yako imepata hitilafu fulani, unatozwa shilingi 3000 kama faini. Je, ina uwezekano kwamba utakuwa unatozwa faini mara mbili, 2000 ya kutokuwa nayo na 3000 ya kuwa nayo na kutoionyesha? Maanake kuna, kama ulivyosema kwamba kuna maafisa wengine ambao wanafanya uonevu na hawajui kitu gani haswa wanafaa kuchunguza wanaposimamisha magari katika operesheni.
Bwana Nimrod, hii imeonyesha kwamba lack of professionalism in departments ambao ziko ambao zinahusika hasa kama Bwana DPP. Hii uongezaji wa faini umefanyika overnight ndiposa waweze kupunish watu ambao wana wenye matatu na sako za matatu. Sijui ni kwa nini hiyo imefanyika, kwa sababu kama ingekuwa kwa kweli wanataka kurekebisha, unajua ukitaka kumrekebisha mtoto si lazima umpige na kitu kubwa sana ama na kitu ambayo itamuumiza ndiposa aweze kusikia. Kuna ule wakati unaweza zungumza na mtoto na ukamwambia sitaki kukufa nini hii, enda ubadilishe hii, usipofanya hivi basi tutachukua hatua nyingine. Na hata akirudia unamuonesha, unamregesha kwa laini, lakini kwa njia ya upole. Kile ambacho wanafanya sahihi kama Bwana Nimrod, nikiweza kuangalia kwa undani, hili ni swala ambalo haliongelewi sana. Sheria za michuki zilikuwa outlawed kwa civil case number 109 of 204, na maafisa ambao wako kwenye barabara wanafuata yale ambayo koti yenyewe ime outlaw.
Maneno ule ambao anataka kuangalia anaweza enda kwa the legal notice, anaweza enda kwa the Kenya Law Reports, anaweza pata hiyo ripoti yote jinsi Bwana Justice Ojwang alivyotoa nini yake, ripoti yake kuhusu maswala ya Michuki. Kitu kingine ni ya kwamba ukiangalia hizi vitu ambazo watu wanasema, kuko na uniform ambayo serikali inasema tutumie za Michuki. Uniform za Michuki ziko za blue na zingine za red. Kila sacco iko na uniform yake branded for easy identification. Sababu ukiweka kila mtu avae blue na ama red, mtu yoyote anaweza enda kununua hayo manguo na avae na aende akajimasquerade as a kama mtu wa nini na akafanya uhalifu. Mtu ambaye anavaa branded uniform yako, huyo ni mtu ambayo ni rahisi sana kujua kwamba huyu.
Kwa hiyo kama wenye matatu mko radhi kwamba kila sako wahudumu wake wawe na sare zao tofauti?
Sisi kama wenye sacco tuko na masare zetu ambazo ziko branded. Kwa nini wanashika watu wakikuwa na mauniform ambazo ni za sacco na wana insist ya kwamba tuvae uniform ya Michuki? Na ujue hiyo sheria ya Michuki ilikuwa outlawed in 2004. Ni nani anafuata sheria katikati ya watu wawili?
Naam. Bob, nikugeukie wewe, na kuna baadhi ya sheria ambapo hapa zinamhusu abiria mwananchi ambayo wewe na shirika lako mnafanyia utetezi. Kwa mfano, ukiwa umetoa sehemu yoyote ya mwili nje ya gari hilo, inaweza kuwa si mtu ambaye ni kondakta ananing'inia kwenye gari, lakini mtu pengine kwa kutaka kupunga hewa ama kadhalika akaweka mkono nje na kadhalika. Faini yake iko hapa na ni shilingi 5,000 kama sikukosea. Niwie radhi, nafikiri shilingi 1,000 kwa kosa kama hilo. Sasa sijui mtazamo wako ni upi, na pia uzungumzie pengine kisa cha leo mapema leo tulipokiona ambacho mwanamke mmoja na nafikiri kijana mmoja waliweza kutolewa ndani ya matatu ambao waliabiri kutoka sehemu walioabiri. Je, mtazamo wako ni kwamba hilo ni swala zuri la kuweza kutokea? Mtu ametokea pengine, tumia mfano kutoka Nyeri, anafika sehemu kama vile inakaribia kufika Nairobi, lakini anasimamishwa na kutiwa ndani. Tupe mtazamo wako
Nimrod, asante. Kwangu na vile ninavyoangalia hii swala ya mambo hii ya matatu kwa sasa, nikimsikiza vizuri mheshimiwa ambaye ndio chairman wa transport chairman wa transport committee katika bunge, ametueleza kwamba hizi sheria zimetokana na ile mikakati ambayo waliweka baada ya kufanya upelelezi ambapo kujaribu kupata kiini ambacho kinafanya watu wawe na kuna vifo vingi kwenye barabara.
katika bunge. Naam.
Lakini vile anavyoeleza, cha kushangaza ni kwamba wametoa makosa katika sekta ya matatu peke yake, na hiyo peke yake sio ambayo inachangia kwa mambo ya ajali barabarani. Serikali yenyewe iko na jukumu ya kutujengea barabara nzuri, na kwa miaka 10 ambayo imepita kwa sasa, ukiangalia Nimrod, barabara zetu ni ndogo sana kulingana na yale magari yananunuliwa na ile kiwango ambacho barabara zinaundwa upya, basi inakuwa ni kwamba kuendesha gari inakuwa ni kuhatarisha maisha yako siku hizi. Kwa hivyo siwezi nikasema lawama iko tu kwa washikadau wa matatu. Ya pili, kuna ufisadi, na tunajua kweli katika serikali department ya police imekuwa ya mbele katika mambo ya ufisadi, imekuwa ranked as the most corrupt department in government. Mheshimiwa, katika ufisadi ni mambo gani wamefanya upelelezi wakajua katika sekta upande wa polisi tunahitaji kufanya reforms fulani? Ndivyo vile wanaweka pressure kwenye washikadau wa matatu, hivyo hivyo waweke pressure kwenye maafisa wa polisi ambao wanachangia pakubwa. Manake ile gari ikija kwa inspection, wanalipa pesa, inafanyiwa inspection, inakuwa na clean bill of health ya kwamba yaweza fanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja.
Ya uchukuzi. Naam.
Kwa nini ile ile gari tena ikitoka pale inashikwa hapo nje na askari ya kwamba haina miguu, na yet imetoka kwenye kufanyiwa nini inspection? Kwa hivyo makosa iko pande yote. Kuna makosa upande ya sekta ya matatu kwa washikadau, na kuna makosa upande ya serikali wale wanaohusika na kutengeneza sheria. Nikirudi kwa swali lako ya kuhusu ile fine ambazo zimelipishwa, ya kwanza ningesema kila sheria inapoundwa lazima washikadau wa hiyo sekta wahusishwe katika sheria zikiundwa. Hiyo inaitwa public participation ambayo najua mheshimiwa anajua. Kwa hivyo kama wanatoa sheria mpya za fines, wamehusisha hawa washikadau pia katika kutengeneza hizi sheria.
Ni tarakimu gani wametumia ya kusema ukikanyaga nje unalipishwa 5,000, lakini ukifanya hivi unalipishwa 3,000? Ni utaratibu gani ama science gani wametumia ya kuja na hizo fines?
Wametumia.
Unaona? Swali lingine itakuja ni kwamba inaonekana kwamba target ya serikali basi ni kupata pesa kupitia operation hii. Manake hizo fines haziendi kumsaidia mwananchi. Yaani target yake sio ya kufanya mwananchi awe na usafiri bora. Hii ni kuzingatia kupata pesa kupitia ile crackdown. Na hivyo basi sio vizuri, manake hiyo sio njia ya kupata ushuru. Serikali haifai kutumia nguvu ama kutumia opportunity inapoona kufinya wale watu wa ile sekta ili ipate ushuru kidogo. Hiyo sio vizuri.
Bob, namwona mheshimiwa anatikisa kichwa hapa, pengine ni kupinga.
That is wrong.
Mheshimiwa, kwa nini unapinga swala hili?
Mimi nasikitika sana kwa mwenzangu Bob ambaye angetakana kuwakilisha mwananchi. Sasa mimi naona sisi katika bunge sisi ni watu ya debate. Unaona sasa ile mtu ana debate, unaona tunasema mood of the house. Mimi naona mood yake iko tofauti kwa sababu haiwezekani ya kwamba saa ile serikali ambapo sisi kama bunge tulisema kuna makosa pale barabarani, macho ya serikali, alafu sasa ile wahudumu wale wanataka kufanya kazi wanafanya kazi ili eventually watu wawe mwananchi.
Na ni macho ya serikali.
Kwa nini tunafanya maneno haya? Kwa sababu tunataka mwananchi asafiri kwa usalama.
Kwa usalama.
Sasa ile mwananchi anataka kusafiri kwa usalama, mimi nashangaa mwenye wanataka kuwakilisha wananchi anasema ati serikali inataka kodi. That is a very sad thing. Lakini ndugu yangu, ningependa kusema sisi kama bunge ambalo na kitu ambayo labda yeye alisema ambayo ni kitu kizuri, hiyo ingine ni mbaya na ningependa kurekebisha yeye. Lakini ile kitu alisema kizuri ni kwamba sisi kama bunge hatuangalii wenye barabara peke yao, tunaangalia hata pia polisi na tunaweka nguvu. Na ningependa kusema tukiongea saizi tumepatia Inspector General muda, tumetengeneza sheria Nimrod, na hii ni nzuri Wakenya wajue. Tumepropose sheria ya kuchukua watu wawili into what we call greatest responsibility katika lugha ya Kiingereza. Yaani wao wabebe msalaba kukiwa na accident. Na hao ni watu wawili. Mtu ya kwanza tunataka mtu ya sacco ambaye anaitwa CEO ya sacco ama mwenye gari. Accident ikitokezea Nimrod na hiyo na uchunguzi ifanyike na inaonekana kwamba kumekuwa na makosa katika ile gari, kwa mfano kama haina speed governor, ama driver is not qualified. Hii mambo ya kulaumu driver tunataka tuache. Hata dunia mzima ambayo inaendelea, responsibility inaenda kwa mwenye gari ama mwenye sacco. Na sisi tumepropose sheria ambaye sasa Inspector General ataangalia na wale wengine, na itakuja kwetu. Tunataka kusema accident ikitokezea, mwenye sacco na mwenye gari wao wachukue responsibility. Number 2, police, traffic police lazima pia achukue responsibility. Hamna sheria yoyote. Na Wakenya wataniuliza kwa nini mheshimiwa tuko na sheria mingi. Hata juzi waliniambia hii Michuki si ni rules ya kutosha, kwa nini mnataka kuleta rules zingine?
Nyingine
Sisi tumesema kama bunge, Michuki rules without responsibility ni kama notes. Unajua tunataka tufanye Michuki rules iwe self regulating, which is accident ikitokezea kama kwa mfano ile ilitokezea pale Fort Ternan ambao Wakenya wanasema ilipita polisi nyingi, inaweza kuwa ni ukweli, lakini makosa iko aina ya watu wawili.
aina tofauti
Mtu ya kwanza ni mtu huyu sacco, hiyo gari haitakani kusafiri usiku. Nani aliwachia hiyo gari kusafiri usiku? Mwenye sacco, huyo jamaa aende jela. Mtu ya pili huyu traffic police. Kama Wakenya wanasema kuna 15 roadblocks, kuna 20 roadblocks. Tulipouliza Inspector General akakuja kusema maneno yake, lakini ukweli ni kwamba kuna polisi kati ya barabara kuanzia hapa mpaka Fort Ternan. Sisi tumesema kama wewe ni polisi ya traffic, alafu gari imepita na imepata accident na imeonekana kama vile ya Fort Ternan ilionekana ya kwamba it was overcrowded ama kulikuwa na watu wengi, ama polisi pia ingie kwa jela.
ilionekana. Polisi pia achukue jukumu.
Ndipo sasa hao watu wawili na Nimrod hapaja kuwa na sheria ya kuangalia kwa polisi ama traffic, vile mwenzangu ule wa kuwakilisha raia anasema hatujakuwa na sheria ya kuangalia traffic, hatujakuwa na sheria ya kuangalia watu ya sacco.
Ndio. Hapo iko sawa.
Lakini sasa tumeshatengeneza hiyo sheria na iko public participation level ya kwanza ni polisi na NTSA pamoja na Ministry of Transport. Ikitoka pale nitaita wahusika wa matatu na nitaita pia wananchi, alafu tutakuwa na sheria, na hiyo sheria ndugu yangu, hiyo ndio italeta discipline katika barabara.
Bwana Nimrod, mimi nikiweza kujibu kitu ambayo mheshimiwa amesema.
Mheshimiwa amesema.
Mheshimiwa kwanza nadhani kwamba hajaelewa nini ya barabara kabisa, sababu nani ambaye anapatia stakabadhi ambazo sisi tunapatia NTSA za madereva na maconductors ni tunawapatia ndiposa waweze kuwapatia a barua za kufanya kazi, na wakiona kwamba huyu jamaa hajahitimu, basi wanaweza kukataa yale makaratasi na wakaambia huyu jamaa arudi shule. Ukiangalia vitu kama class A, hao ndio wanapiga, ya? Ukiangalia vitu kama driving license, hao ndio wanapeana. Ukiangalia vitu kama badge, hao ndio wanapeana. Sasa unaposhika mtu wa sako kwa sababu ya makosa ya dereva, huo ni wazimu wa aina gani?
Upo uwezekano kwamba upo uwezekano je kwamba wewe na sako yako unaweza kumwajiri dereva ambaye pengine alitokea sako nyingine ambapo alitekeleza ajali ikaua watu 20?
Huo ni wazimu wa aina gani?
Maanake inafanyika, hawa madereva ambao wamehusika katika ajali mara nyingi utakuta kwamba ndio kuna wale ambao wamepigwa faini, kuna wale ambao wamesukumwa jela, lakini wengi wao wametekeleza mauaji ya watu wawili watatu barabarani, lakini anakuja bado kuajiriwa na ni dereva. Je, upo uwezekano kwamba wewe katika sako unayowakilisha ukawaajiri madereva ambao si waangalifu, ambapo unasema kwamba huwezi kuzuia jinsi ya vile utakavyomkabili dereva wako anapokuwa
Ipo.
Nimrod, ajali yoyote ambayo inafanyika Kenya hii, ripoti yote ikipeanwa kwa station zinatumwa kwa NTSA.
kwenye matatu?
Ikiwa huyu mwenye NTSA ambao au watu wa NTSA ambao wametumiwa hizi ripoti za huyu dereva na bado wanaendelea kumpatia ruhusa au kumweka bado anaweza kuoperate, then nani anafaa kulaumiwa?
Sasa
Mimi wakati mtu anakuja kwa sako yangu, tuseme amekuja na
Je, unachunguza historia? Je, unachunguza historia yake?
barua, utachunguza historia yake, kwa sababu kama alifanya makosa mahali fulani na NTSA imenote ya kwamba huyu mtu is a rogue driver, NTSA inafaa kuwa inatoa ile class A vile inavyofanya wakati huu, inatoa class A na inarudisha yule jamaa shule ama inamsuspend for some time.
Naam. Naam.
That has not happened.
lakini Nimrod, wacha niulize rafiki yangu kwa sababu hii ni debate.
Unanipata? That has not happened.
Namuomba amalize tu alafu nitakupa nafasi mheshimiwa.
That has not happened.
Naam.
Sasa wakati mheshimiwa anasema kwamba anataka kubuni sheria ambayo itaweza kumfunga mwenye sako pamoja na mmiliki wa gari, basi sioni kama hiyo itakuwa ni njia nzuri ya kuweza kuregulate hii industry ya matatu ambao tupo.
Sako.
Nitakupa mfano mwingine lakini acha nimwachie mheshimiwa akajibu.
Wacha nisaidie ndugu yangu, na ni mzuri sasa wamesikia.
Naam. Naam.
Kwa sababu na mimi nashukuru sana Citizen kwa kunipatia fursa hii kuongelesha Wakenya na pia wenye sako. Ndio wajue sasa kuna sheria inakuja. Unajua ndugu yangu, kwa nini watu ya sako wanataka responsibility ya kuchunga gari yao iende kwa NTSA? Hivyo ndio baadaye kidogo wanaanza kulaumu watu kwa mambo ya bribe. Ati oh, NTSA walikuwa bribe wakapeana license kwa njia mbaya. Sisi tunataka kusema, na wewe unajua Nimrod, wewe umetembea katika dunia hii. Shukrani. Hata ndugu yangu huyu ametembea nje ya Kenya. Ukienda nchi hizo, responsibility ni mwenye gari. Responsibility ni mwenye sako. Hata private. Kwa mfano, sisi tunapeana address, unapeana address yako. Gari yako ikiwa na makosa ndio hiyo picha pap, alafu inatumwa kwa your own address, sio address ya driver. Those countries which have developed wanatumia maneno kama hiyo. Sisi tunataka tufanye Kenya yetu iwe self regulatory.
Tuige mifano kama huo.
Yeah, there's no self regulatory. Mtu ya sako hata kama, because unaona ndugu yangu, NTSA wanafanya makosa, which is true. Wanaweza kupatia rogue driver labda license ama afanye namna hiyo. Checkpoint ya pili ambayo ni muhimu ni mwenye gari ama mwenye sako. Sasa ataangalia na kusema hapana, hii mimi siwezi andika. Tuchukue mfano. Juzi ile accident ilifanyika pale Fort Ternan.
Fortana.
Huyo driver mwenye alikufa alitoka wapi? Alikuwa ametoka mahali pengine. Kwa nini aliajiriwa na akapatiwa gari wakati hiyo? How old? Alikuwa ni mwaka gani? Mtu age ya hiyo, alafu unawatia yeye katika gari ya kuendesha more than 8 hours. Atakuwa amekuwa fatigue. Na nani anataka kuchukua responsibility? Sio NTSA, ni wenye sako.
Mheshimiwa tuambie, huyo dereva alikuwa
Ndiposa ndio tunasema ndugu yangu.
Subiri kidogo. Wacha mheshimiwa, wacha.
amehitimu? Huyo dereva alikuwa amehitimu? Huyo dereva alikuwa amehitimu ama hakukuwa
Unajua
Tumwache mheshimiwa amalize.
amehitimu? Alikuwa amehitimu na alikuwa na mabarua.
nilikuwa nimesikia, ndiposa nimesema na sijakataa ama niko kwa debate kwa kuhitimu.
Tumwache mheshimiwa.
Mimi nimesema hata NTSA ni wanadamu, wanaweza fanya makosa. Ndiposa tunasema tunataka tuchukue full responsibility kwa mwenye gari. Mimi ndugu yangu niko na gari. Na vile ndugu yangu anasema ati mimi sijui mambo ya barabara, amekosea. Kwa sababu mimi niko na gari, mimi ni driver, niko na license yangu timamu, lakini responsibility hata mimi naandika driver yangu, right? Responsibility yangu kuangalia huyu driver iko namna gani.
Na ukifanya makosa usimwambie kwamba magurudumu yako sawa ama yalitoka kutengezwa na ikaharibika.
Hii ni makosa yangu.
Akipata ajali makosa yanakuwa yako.
Ni makosa yangu. Makosa ni yangu kwa sababu yeye ndugu yangu hawezi kununua gurudumu la gari. Na ndugu yangu, unajua Kenya hii watu wanatafuta kazi. Huwezi kuambia driver ati wewe, ati driver anaangalia gari yako na kusema hapana, Mheshimiwa Pkosing, hii gari yako haina gurudumu, siwezi endesha. Huyu jamaa ako na njaa na watoto yake, anasema kama mheshimiwa amenipatia pesa, patia 10,000 mheshimiwa, naendesha gari yako na haina gurudumu. Mimi natakana kuchukua responsibility.
Naam.
Bwana Bob, faini ni nyingi ambazo pengine nyingi zinawalenga hasa wale ambao ni wahudumu wa matatu na kadhalika.
Yes.
Je, unahisi kwamba hatimaye hiyo italeta afueni katika barabara za humu nchini na kuzuia maafa ambayo yamekuwa yakitekelezwa ama yakitokea mara kwa mara? Ni hapo jana tu ama kama sikosea juzi tu, basi limeweza kuua watu wawili katika ajali iliyohusisha basi na vile vile lori.
Mimi nashukuru serikali kwa ile bidii inatumia kujaribu kuleta a bit of naita sanity, yani katika barabara. Ile kitu naomba ni kwamba serikali inapofanya kazi yake ijaribu kuhusisha washikadau, isiwe inatengeneza sheria bila wao kukua hapo. Kama vile mheshimiwa anasema hizi sheria ambazo wanabuni hizi mpya ni vizuri sana, nafurahia, manake hiyo ni kazi nzuri wanafanya. Lakini ombi langu ni kwamba kabla hawajatengeneza sheria waite washikadau wote wakae chini na wao, manake zile sheria ni za hawa watu, sio za wanyama ama ni za binadamu. Kwa hivyo binadamu mwenyewe ambaye anahusika lazima, hata abiria, zaidi ya abiria, abiria ndio mshikadau mkubwa katika sekta ya transport zaidi ya wale wenye magari.
Na pia abiria kuzizingatia. Naam. Naam, naam. Naam.
Naomba watu wa matatu sekta nao pia wajaribu kuangalia kwamba wajue ile jukumu wako nayo ni kubwa sana ya kubeba maisha ya Wakenya. Kwa hivyo ikiwa itabidi wajifinye kidogo ili waweze kucomply na hizi sheria, naweza waomba wafanye hivyo. Lakini kwa mambo ile tu ndasema ni ile mambo ya graffiti. Hiyo nasema Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio alisema hizi matatu ziwekwe mziki, ziwekwe, zifanywe decoration. It is a way of promoting, it is a Kenyan culture. Hii ni culture ya Kikenya. Hatufai tunafanya vijana wakose kazi. Lakini kwa mambo ya compliance, kama ni speed governors, kama ni mambo ya safety belts, hiyo lazima ikuwepo.
Bwana Nimrod, nikiweza kuongezea, sisi kama washikadau kwenye matatu tunakubaliana na yale makataa ambayo yametolewa na serikali kuhusu vitu ambavyo vinahitajika kuwekwa kwenye gari ndiposa gari iweze kuwa kwa barabara.
Naam.
Hiyo tunakubaliana nayo kabisa, na tumeweza kuongea mpaka na chairman and directors of SACCOs kuhusu the requirements za zile ambazo zinahitajika na serikali kabla hawajaweka gari kwenye nini, kwenye barabara. Sababu kuu ambayo ilifanya Federation of Public Transport Body iweze kuita mgomo ni kwa sababu jinsi ambavyo nini hii ambayo inafanywa, operation hii ambayo inafanywa na serikali ni kwa njia ambayo haistahili, ni kwa njia ambayo sisi kama washikadau hatukubaliani nayo. Ukiona kama mheshimiwa hapa anasema ya kwamba sababu magari mingi zimekaa kwa zimekuwa withdrawn from the roads, inamaanisha ya kwamba magari hayo hayako vyema na hayastahili kukua kwenye barabara.
Yes.
Hiyo nitaweza kupingana naye kabisa, na naona ni kama sisi
Kwa nini hapana iko kwa barabara?
Na pia Bwana Nimrod, katika hii jambo kuna
Calvin,
tulipoita huu mgomo, tuliita huu mgomo kwa sababu ya unyanyasaji wa maaskari
naam.
Hao.
katika barabara.
Hapana.
Yeye mwenyewe
Bwana Nimrod,
Kwa hivyo ni mgomo na ina maana kwamba magari mengi ambayo yako chini ya sako ambayo mashirika ni kwamba ni magari ambayo yametimiza sheria za barabarani.
anaweza sema kwamba hatuna, lakini mgomo, hata magari ambayo yamecomply, hata magari ambayo yametimiza, hata sasa hivi unapoenda nini Thika Road, magari zimekamatwa mingi sana.
Naam.
Toa moja.
Makati kuna gari za namba 45.
Lakini kuna wale ambao wamepuuza mgomo huu, wanaendesha shughuli zao.
Ndio.
Tueleze kwa nini wameamua kuchukua hatua hiyo na kupuuza hatua kubwa ambayo imechukuliwa na wengine. Je, ni ishara kwamba
Sababu ambayo unajua tuko na nini mingi, associations mingi na SACCOs nyingi, na italingana.
sako nyingi? Na.
Unajua pia tunapoita mgomo, hatuiti mgomo kwa sababu ati tunaambia mtu ni lazima nini uwe kwenye watu ambao wako kwenye barabara wanafanya kwa hiari, na tunasema kwamba wasisumbuliwe, waendelee kufanya
Kwa hivyo mtu anafanya kwa hiari. Calvin, nataka tuzungumzie swala hili ambalo limejichipuza katika maeneo mengi ambayo tumeweza kushuhudia. Ni kwamba zile matatu ambazo ziko barabarani kwa sasa hivi wahudumu wake wanatoza nauli maradufu. Jambo ambalo kwetu sisi tunaliona ni haramu.
ndio.
Kisa cha kwanza ni kwamba sehemu ambayo unastahili kuabiri gari na kusafiri kwa shilingi 800 na ni kilomita 300 hivi.
jambo.
Chukua mfano wa Eldoret kuja Nairobi. Leo hii unaambiwa kwamba abiria analazimishwa kulipa shilingi 2000. Matatu ile ile hutumika kila siku kupiga pengine safari 4 kwa siku. Leo hii haitakuwa tofauti, hata kwa kuwa abiria ni wengi, kwa hivyo ile matatu inatarajiwa kupiga zaidi ya safari 10. Haiwezekani, kwa sababu mwanzo itakuwa inakwenda mwendo wa kasi, pili itakuwa haijali sheria za barabarani. Kwa hivyo Ina maana gani kwamba dereva ama sako ianze kutoza watu shilingi 2000 kwa safari ambayo ni ya shilingi 800, na atabeba, kumbuka, idadi ya abiria wale wale kwa siku, mwendo ule ule?
Bwana Nimrod, ukiangalia vyema Federation of Public Transport Committee ilitoa makataa yake na ikaweza kueleza kwa bayana ya kwamba wale ambao watakuwa na hudumu kwenye mabarabara wasiweze kutoza zaidi ya ile ambayo inahitajika kwenye barabara. Na ukiangalia vyema, wakati unapoabiri gari, gari inakuwaga na price chart imeandikwa pale not more than
Chukua mfano, imeandikwa shilingi 800, tutumie mfano.
imeandikwa 800.
Naam.
Wakati wewe kama abiria unapotozwa pesa zaidi ya ile ambayo unafaa, kitu cha kwanza cha kufanya ni kupiga zile official numbers ambazo ziko pale na kusema ya kwamba sisi tumekuwa overcharged na registration ya gari ni hii na hivi.
Naam.
Hata unaweza enda to the nearest police station ukaweza kusema ya kwamba gari price chart ambayo iko ndani ni tofauti na zile risiti, kwa sababu wakati wanapokutoza pesa hizi kuna risiti ambazo wanakuandikia.
Kwa
Bwana Nimrod.
Hizo risiti
hivyo unawapa abiria nafasi ya kwamba waweze kuchukua hatua mikononi na kuweza kupuuza nauli hii.
maabiria ambao wananyanyaswa na wale ambao wanaongeza nauli za gari wanafaa kuripoti kwenye nearest police station, kwa sababu sisi kama association hatukubali, kama Matatu Transport Association hatukubali mtu kutozwa pesa zaidi ya ile ambayo imeandikwa kwenye price list.
Naam.